Joseph Mtwewe ni mwenyekiti wa mradi. Nashukuru sana kwa mradi huu na waziri. Tunashukuru sana kwa maendeleo ya Mababu. Kwanza tumepata afadhali saa hizi maji kidogo yametufikia, lakini si kwa wingi. Lakini bado tuna kilio. Tunakuomba basi.
Sino tenki limekamilika.
Bado watu wanahitaji. Asante, karibu tena.
Utegemea sana kupunguza makali ya maji katika wilaya ya Kyela. Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo kakaangu Ali Mlaghila amekuwa akiupigia kelele sana huu mradi, pamoja na miradi mingine mikubwa, pamoja hata na matumizi ya Ziwa Nyasa. Tumshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu. Wana Kyela, wana Mababu, mmetuletea kijana mchapakazi. Ufuatiliaji wake ndio matunda ya hii miradi kufikia hatua hizi. Nikiwa kama mbunge mwenzie, naibu waziri wa maji, nitaendelea kushirikiana na mbunge wenu kuhakikisha miradi yote ya maji Kyela tunailetea fedha kwa awamu. Kadiri fedha itakavyokuwa inapatikana, lazima tukumbuke Kyela ili kuona kwamba tatizo la maji tunakwenda kulimaliza, kama sio kulimaliza, kulipunguza kwa asilimia kubwa kabisa. Ilani ya Chama cha Mapinduzi, wakati Mheshimiwa Rais anaomba ridhaa ya kuendelea kushika dola, tunahitaji maeneo ya vijijini yaweze kufikiwa maji kwa asilimia 85, lakini maeneo ya mijini kwa asilimia 95. Kwa kasi ya waziri wa maji Jumaa Hamidu Aweso, tunasema tutakwenda zaidi ya matarajio ambavyo yalikuwa, kwa sababu tunashirikiana, anatuongoza vizuri, anatupa nafasi ya kufanya kazi. Lakini vile vile tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, bajeti yetu ya maji katika ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipita kwa kishindo cha kihistoria, lakini mama akasema bado nataka maji yaweze kuwafikia wananchi ndani ya wakati. Ametuongezea fedha bilioni 207. Mwanamama huyu ukimfuatilia hapa majuzi amesema anatamani tumuite mama maji. Kwa hiyo mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mama maji, na mimi naibu waziri wa Wizara ya Maji ni mama maji. Mwanamke anaendeleaje kubeba ndoo kichwani? Tutatembea usiku na mchana kuhakikisha maeneo haya yote ya pembezoni pamoja na maeneo ya mijini huko kuona maji yanapatikana karibu na makazi, na tutaendelea kuwaelimisha wananchi tuvute maji katika makazi yetu. Tunatamani kuwaona wakina baba, muwapende zaidi mama zetu, wake zenu, watoto wenu wa kike, waache kubeba ndoo kichwani. Hata hatua 20 afungulie maji nyumbani, aweze kuchota, aweze kutumia, maisha yaendelee kuboreka. Ndugu zangu, changamoto hapa ni fedha tu zinakuja taratibu. Nikiwa kama naibu waziri wa maji, naomba niwahakikishie tutaendelea kuleta hizi fedha. Hata ule mradi wa Kisiosio na wenyewe vile vile mwezi ujao tutaletea angalau milioni 100 ianze kufanya kazi. Ile 76 ya juu tutaifuatilia mgao ule wa mwezi unaofuata. Tutazileta kwa awamu, lakini lengo ni kuona kazi zinaendelea kufanyika. Hakuna mtu wa kukaa chini. Ni kazi kazi usiku na mchana, tuhakikishe maji yanawafikia wananchi.